Mtazamaji wangu wa hali gani? Ninaamini ya kwamba hali yako sio mbaya, bado unaendelea na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana ameweza kukuamsha akiwa amekubariki na huo wai. Basi Pastor Michael hapa nikikwambia ya kwamba karibia karibia, ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu, naye mtumishi wake Pastor Stephen Kivuva. Karibu.
Naam, nakusabai tena asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chako kipendacho asubuhi ya leo, kipindi Manyunyu ya Baraka na runinga yako uipendayo. Manyunyu haya yanakuja kwa sababu ya neno la Mungu, na kila wakati tunasema ni manyunyu ya baraka kwa sababu yanakunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu, tunakunyunyizia baraka zake Mwenyezi Mungu ili kila wakati ukazidi kubarikiwa na hili neno. Na kabla hatujalipokea neno la Mungu, basi na tukapate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, tukasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako ndani ya maisha yetu. Wewe ndiye Mwokozi katika maisha yetu, na tunakushukuru kwa sababu tunahitaji manyunyu yako ya kutunyunyizia, na Bwana mfalme ya baraka yakaweze kuwa juu yetu. Tuombe Bwana mfalme ukatusaidie na ukatulinde na kumsaidia mtazamaji wetu, ili kwamba Bwana mfalme pahali popote anapotazama akaweze kuona baraka zako na ushindi wako katika maisha yake. Naomba wale wote ambao ni wagonjwa, wale ambao hawajihisi vyema, wengine wako hospitalini, wengine wako nyumbani Bwana, wengine wameachwa na wapendo wao, wote nawakumbuka asubuhi ya leo kwamba ukawafikie kwa njia yako maalumu. Bwana ni asante kwa sababu wewe ni Bwana, utuongoze kwa kila jambo, tukaweze kuona ushindi wako na nguvu zako zikienea katika maisha yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tuomba na kushukuru. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu ni kwenye kutoka kwenye kitabu cha Waebrania mlango ni ule wa 3 mstari wa 7 hadi ule wa 8, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kwa wakati wa kukasirisha, siku ya kujaribiwa katika jangwa. Ujumbe wangu asubuhi ya leo ni kwamba tusipuuze sauti ya Bwana. Wakati Mungu anapoongea nasi ni vizuri kuweza kusikia sauti ya Bwana. Je, Mungu huongea na wanadamu kupitia njia gani? Mungu anaweza kuzungumza nasi kupitia watumishi wake. Mungu anaweza kuzungumza nasi kupitia maono. Mungu anaweza kuzungumza nasi kupitia ndoto. Mungu anaweza kuzungumza nasi kupitia maono. Na hao wote Mungu anatenda kwa sababu gani? Kwa sababu anahitaji mwanadamu aweze kuelewa. Lakini kuna wakati mwingine, wakati Mungu anapoongea nasi ama wakati mwingine Mungu anapozungumza nasi, sisi tunapuuza ile sauti. Kama siku za enzi za mababu zetu, kama Ibrahimu baba zetu, wapendwa wetu wa Biblia, Mungu ila alikuwa anazungumza na wao kwa njia ile ambao wangeelewa, hata Musa na wengineo. Na Mungu vilevile siku ya leo na hata enzi hii, Mungu hajaacha kuzungumza na watu wake, bado Mungu anazungumza na watu wake. Ndio sababu unaona wachungaji kila wakati kwa maredio, kwa runinga, sokoni na kanisani wanahubiri habari njema, wanahubiri ili kwamba wote asikie sauti, hata kama ni mpita njia, asifanye moyo wake kuwa mgumu na asipuuze ile sauti ya Bwana ambayo inazungumza ndani yake. Sababu neno la Mungu linapohubiriwa, hata kama ni kanisani, kama ni kwa msikiti, hata kama ni wapi, Mungu anataka watu waweze kuzungumza na watu kupitia neno lake. Na hata asubuhi ya leo anazungumza na wewe. Wapo unaenda kusikia sauti ya Bwana inakuelekeza kwa jambo fulani, na Mungu anakufunulia jambo hilo lifanye, kwa sababu Mungu hahitaji tupuuze sauti yake, hahitaji tusikose kuelewa na kujua kile ambacho anazungumza. Mungu anazungumza na sauti yake ni nyepesi na nyororo, kwa sababu Anatuita kwa upendo mwingi, anatuita kwake kwa unyenyekevu. Mungu haiti watu kwa sauti ambayo ya kuongozwa. Mungu haiti watu kwa sauti ya kuwalazimisha. Mungu anaita watu wake kwa upendo mwingi na kwa upole, kwa sababu yeye ni mchunga kondoo. Ndiye anatulisha kila siku, ndiye anatuongoza kila siku. Na asubuhi ya leo ningependa ujue ya kwamba kijana unayofanya moyo wako kuwa mgumu, ewe mzee unayofanya moyo wako kuwa mgumu, ewe mama unayofanya moyo wako kuwa mgumu, jua kwamba Mungu anazidi kuzungumza na wewe na ubadilike, ili kwamba akaweza kukushika mkono, akaweza kukuongoza. Na ni ombi langu asubuhi ya leo unapokusikia huu ujumbe, ili kwamba ukaweza kuusikiza na kujua kwamba Mungu anakuita kwa moyo ulio mkunjufu, kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, ili kwamba ukaweza kumwelekea. Andiko la Mungu limesema, kwa hiyo anenavyo Roho Mtakatifu leo, kama mtasikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu. Na wakati unaposikia sauti ya Mungu, kila wakati mwingine tunapuuza kwa kutosikia na kujifanya hatusikii, na shetani mjanja wakati na mara kwa mara huwa anafanya watu wafanye mzaha neno la Mungu. Na ndio sababu unasikia hata wanarika wanasema tumeshawazoea, tumewazoea, kama ni wahubiri nimewazoea. Ni vibaya sana kuzoea neno la Mungu. Neno la Mungu kila wakati na kila kuchao linakuwa mpya. Hata mstari ambao unahubiri huenda ulisikia mahali pengine, lakini ukawa na ufunuo mwingine. Neno la Mungu kila asubuhi, kila mchana, kila siku inahubiriwa na inakuwa nyeupe kila wakati, inakuwa mpya kila wakati. Na neno la Mungu analifanya liwe ile jipya kwa kila roho kila siku. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, unahitaji kuelewa kwamba Mungu anazungumza nasi kila wakati, na wakati Mungu anapozungumza nasi, andiko la Mungu limesema tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, ila tusikize hiyo sauti ambayo inazungumza nasi. Hiyo sauti inakuelekeza utoka kwa dhambi, inakuelekeza utoka kwa njia ile ambayo si njema, na uweze kuelekea katika njia ambayo inafaa. Wahitaji kuisikiza, wahitaji kuifahamu, ili kwamba Mungu ukatembee naye naye akaweza kukuongoza katika ile njia inafaa. Mpenzi mtazamaji, tudumishe hamu yetu kwa kusikiza sauti ya Bwana na kuweza kuelewa lengo na sababu yake ya Mungu kuzungumza nasi, kwa sababu Mungu anatupenda, na nimetangulia kukujulisha kwamba Mungu huzungumza nasi kwa njia ambayo ni nyororo, njia ambayo tunaelewa. Anaweza tumia watumishi wake, anaweza tumia mambo ambayo yanatendeka katika maisha yako, anaweza tumia majira, anaweza tumia chochote ili kwamba ukaweze kuelewa yeye ni Mungu. Mpenzi mtazamaji, ujue ya kwamba Mungu anakuongelesha na kila siku Mungu anazungumza nasi. Kuna wakati na unafika tuongee na Mungu. Kuna wakati unafika inatubidi tuzungumze, tufanye mazungumzo na Mungu, tuzungumze na Mungu wetu, tuongee naye, tumuelewe, naye watu akatuelewa zaidi, kwa sababu sisi ni wanawake na anatuchukulia kama watoto wake kwa zile shida zote ambazo uko nazo. Hebu sikiza sauti ya Bwana. Anasema nini kuhusu hizo shida? Anasema nini kuhusu matokeo ya maisha yako? Anasema nini katika maisha yako? Iwapo utasikia sauti ya Bwana, usipuuze ile sauti, usikize kwa makini na utende kulingana na vile neno ambalo anakuambia, vile neno ambalo anakuelekeza, na utaweza kuona mkono wake ukitendeka na ukitenda mambo makuu katika maisha yako. Bwana akubariki na Bwana akuongoze na akufunze Mpenzi mtazamaji, tuweze kusikiliza sauti yake, tuweze kujifunza kusikia kile ambacho anahitaji tujue na tuweze kuelewa katika maisha yetu. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu tukushukuru, tasema asante ni kwa sababu ya neno lako Bwana Mfalme, vile ambavyo umetuagiza. Tunapolisikia neno lako Bwana, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu, tusipuuze sauti yako, bali tukaweza kusikia Bwana Mfalme. Ni mara kwa mara tunapuuza ile sauti na tunakupuuza kile ambacho Bwana unazungumza nasi. Kwa hiyo Bwana akatusaidia kama watumishi wako, kwa hiyo Bwana akatusaidia kama taifa, kwa hiyo Bwana akatusaidia kama jamii, ili kwamba tukaweza kusikia sauti yako na katika mambo yote Bwana akatutendee, kwa sababu wewe ni Bwana, wewe pamoja nasi. Sababu yule mtazamaji Bwana, yule ambaye amelemewa na mambo kadha wa kadha, namkumbuka asubuhi ya leo Bwana, yule mmoja namkumbuka, yule ambaye ana matatizo ya hapa na pale Bwana mkumbuka, Bwana mrehemu na mshike mkono. Wale ambao wameacha na wapendwa wao Bwana na wanazidi kulia Bwana, wafariji na nguvu zako zikaandamane nao, na Bwana Mfalme tusikie sauti yako vile ambavyo unatuelekeza tufanye, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Bwana akubariki na Bwana akuzidishie baraka zake na akusaidie kuweza kusikiza sauti yake kulingana na mapenzi yake, na neno litaendelea. Amina, amina.
Ninaamini ya kwamba tulikuwa pamoja wakati ambapo mtumishi wa Mungu alikuwa anatufundisha, anatubariki na hilo neno la Mwenyezi Mungu ambalo ameweza kutuletea asubuhi ya leo, na akaweza kutuambia ya kwamba tumsikilize Mwenyezi Mungu kila wakati. Mtazamaji wangu, sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Ulikuwa unamuomba hili, ulikuwa unamuitisha hili, sikiliza sauti yake kwanza, amesema nini kwa lile jambo ambalo ulikuwa unamuomba, kwa kile kitu ambacho ulikuwa unamkabidhi. Kwanza sikiliza sauti yake, anasema nini kupitia Roho wake Mtakatifu ambaye ni mwalimu kwetu na sio mwepesi kama sisi binadamu. Najua ya kwamba umebarikiwa kama vile ambavyo nami nimeweza kubarikiwa. Basi kuwa na wakati mwema, siku njema, mahali ambapo utashinda ukifanya kazi, zile shughuli ambazo utakuwa nazo. Mungu akubariki na atembee pamoja nawe. Kwa wale ambao huwa mnatuma ujumbe, mnatuambia kwamba mnatupokea vizuri, kipindi kimekuwa ni cha baraka kwenu, tunashukuru sana. Endeleeni na kutegea tegea, endeleeni na kutazama ili tuwe tunabarikiwa tu pamoja kila asubuhi. Shalom.